Sehemu ya 17. Ukumbi mzima ulitulia ghafla baada ya sauti ile kusikika nje ya jumba kubwa la mama wa Deus. Amina! Amina alishtuka mwili mzima. Moyo wake ukapiga kwa nguvu mpaka akahisi angeanguka. Hiyo ni sauti ya Juli, alinong'ona huku macho yake yakitanuka kwa mshangao. Rehema naye akabaki ameduaa. Haiwezekani! Aliwezaje kufika kwenye mji wa wafu? Mama wa Deus alisimama taratibu kutoka kwenye kiti chake cha enzi. Macho yake meusi yalibadilika na kuwa makali kama moto. Haiwezekani binadamu wa kawaida kuingia hapa, alisema kwa hasira nzito. Deus hakujibu mara moja. Alitembea kuelekea dirishani kubwa la ukumbi na kutazama nje. Mji mzima ulikuwa umebadilika. Mifupa iliyokuwa ikitembea ilisimama katikati ya barabara, maduka yakafungwa kwa nguvu, na viumbe wa giza wakaanza kujikusanya kila kona kana kwamba wanajiandaa kwa vita. Mbali kidogo, katikati ya barabara ya mawe meusi, alisimama Juli, lakini hakuwa peke yake. Shingoni alikuwa amevaa hirizi ya zamani iliyokuwa ikitoa mwanga hafifu wa bluu. Mikononi alikuwa ameshikilia fimbo ndogo ya mti uliokauka, na pembeni yake alisimama mzee mmoja mwenye ndevu nyingi nyeupe aliyekuwa amevaa mavazi ya asili yaliyofunikwa alama za ajabu. Amina akashangaa, yule mzee ni nani? Rehema alihisi mwili ukimsisisimka. Mama wa Deus akatoa sauti nzito ya hasira, mlinzi wa mipaka. Mzee yule aliinua mkono wake juu. Upepo mkali ukavuma ndani ya mji wa wafu. Mifupa iliyokuwa karibu naye ikaanza kurudi nyuma kwa hofu. Juli akapiga hatua mbele huku macho yake yakijaa hasira. Nimemfuata Amina! Sauti yake ilisikika kila kona ya mji ule wa kutisha. Wakazi wa mji wa wafu wakaanza kunong'ona kwa hofu. Huyu ni nani? Anawezaje kusimama mbele ya mama wa Deus? Haiwezekani! Ndani ya ukumbi, mama wa Deus akatabasamu kwa hasira. Kijana mjinga! Akaniosha mkono wake mbele. Mara kivuli kikubwa cheusi kikatokea nyuma ya Juli. Kilikuwa jitu refu lenye macho mekundu na pembe kubwa zilizopinda. Kilifungua mdomo wake mkubwa na kutoa mlio mzito uliotikisa ardhi. Lakini yule mzee aliyekuwa na Juli akadonga fimbo yake chini. Dum! Mwanga mkali ukapasua giza. Jitu lile likapiga kelele kali na kurudi nyuma. Wakazi wa mji wa wafu wakaanza kukimbia kwa taharuki. Amina akajikuta machozi yakimtoka. Kwa mara ya kwanza tangu afike pale, alihisi matumaini. Deus akageuka na kumtazama mama yake. Hii si kawaida, alisema kwa sauti ya chini. Mama yake hakujibu. Macho yake yalikuwa yameganda kwa Juli, kana kwamba alikuwa anamkumbuka mtu mwingine kutoka zamani sana. Juli akaendelea kutembea kuelekea jumba lile kubwa bila woga. Amina, aliita tena, nitakurudisha nyumbani. Amina akakimbia kuelekea mlango mkubwa wa ukumbi, lakini kabla hajaufikia, minyororo mikubwa ya chuma ilitokea sakafuni na kujifunga miguuni mwake. Ah! Alipiga kelele na kuanguka chini. Rehema alijaribu kumsaidia, lakini naye akasukumwa nyuma na nguvu isiyoonekana. Mama wa Deus akaanza kucheka. Kicheko chake kilikuwa kizito na cha kutisha kiasi kwamba vioo vya ukumbi vikaanza kupasuka. Hakuna anayeondoka kwenye mji wa wafu. Ghafla ardhi ikaanza kutikisika. Nje ya jumba, anga la mji ule likageuka jekundu kama damu, na nyuma ya Juli, kivuli kikubwa kuliko vyote kikaanza kuinuka kutoka ardhini. Kilikuwa kikubwa kama jengo, na macho yake yalikuwa yamefunguka taratibu gizani. Mzee aliyekuwa na Juli akavuta pumzi kwa nguvu, kisha akasema kwa hofu, tumemwamsha mfalme wa wafu. Itaendelea.